Wengi tumesogea kwa ajili ya Haitham, kuna siku tutasogea kwa ajili ya mtu mwingine pia. Kwa hiyo ni jambo ni kanuni ya maisha, yani kama ambavyo imetokea kwake inaweza kutokea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tunakuja kwa wingi kwake kwa ajili ya kukumbushana ndo namna ambavyo tunatakiwa kuishi. Linapomkuta mwenzetu tunasogea, likitokea kwa mwingine hivyo hivyo, na kuna siku linaweza likatokea kati ya mmoja wetu hapa na watu wakatoka wakasogea kama ambavyo tumefanyia.
Okay, just speak about kile kinachoendelea mitandaoni baada ya Haitham kugundulika kwamba anaumwa. Wasanii mlijitolea sana kumposti kwa kuomba msaada kwa watu mbalimbali. Kuna comment za baadhi ya watu huko mitandaoni walikuwa wanajadili, wanasema mbona kuna wasanii wengi wa Bongo Flava ambao wanajinadi sana mitandaoni kwamba wana pesa, lakini inatokea issue ya rafiki yao au msanii mwenzao kuliko wamchangishie wao wanalilia hadi serikalini. Hichi kitu kwa baadhi ya mashabiki walikuwa wana doubt sana. Unadhani kipi ambacho unaweza kuambia wale watu ambao walikuwa na maoni hayo mitandaoni?
Oh, kwa dunia tuliyopo sasa ni ngumu kuzuia watu kusema kile ambacho wanaona kinafaa, lakini kwa sababu ya kumheshimu marehemu, mbali na hao watu ambao wamekuwa na hizo comments ambazo zinaonekana ziko negative, wapo ambao walikuwa na comments ambazo ziko positive. Kwa hiyo nafikiri tungedeal na hao ambao wamecomment positive kwenye situation ya kuanzia kuugua kwake mpaka kufariki, kuliko kudeal na watu ambao wamefanya yale ambayo yasiyofaa, kwa sababu wakati mwingine itakuwa hatuwaheshimu wale watu wenye mawazo mazuri kwenye jamii, na muda wote tunaamua kujadili wenye mawazo mabaya. Yeah.
Labda tuende kwa Lukamba. Lukamba, kipi kitakufanya kumkumbuka sana Haitham?
Haitham ni mwanamuziki. Mwanamuziki ni mtu ambaye alikuwa social na kila mtu. So mpaka unaona watu wote wamekuja hapa, kaka zetu wamekuja hapa ni kwa ajili ya yeye. Aliishi na watu vizuri. Umeelewa? Aliishi na watu vizuri. Kwa na labda nichangie kitu kimoja kwenye swala la kusema kwamba kutoa mchango hapa. Unajua swala limewekwa kila mtu achangie. Umeelewa? Haimaanishi kwamba wewe ukiwa tajiri. Ndio maana nasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Umeelewa? Unaweza kuwa na matajiri na pia wasione umuhimu wote. Umeelewa? So popote pale ambapo kwa yeyote yule ambaye alichangia mpaka sasa hivi, kuna watu wengine walikuwa wanajua ni utani, unaelewa? Kuna vitu ni vya hivi ni vitu vya serious. Alafu jamani, tufanyeni vitu ngoja kitu kingine. Tumwache kwanza, tuzike kwanza.
Sawa.
Tuzike, au sio? Haya mambo sijui kuna hiki, mara sijui kuna hiki, mara sijui kuna hiki, mara kuna hiki. Kumdhihaki marehemu sio jambo jema. Umeelewa? Tuache hivi, tuache maneno maneno, sawa? Wewe kama unajiona wewe ni mwema sana kwenye maisha yako, baki na wema wako. Umeelewa? Baki na wema wako, siacha sisi tumsindikize ndugu yetu, tumzike vizuri. Na nadhani ni kila kulu nafsi dhalikal maut, yani kila nafsi itaonja mauti. Kwa tupo hapa wote leo tunazungumza hapa, leo tunampeleka ndugu yetu, kesho kutwa utasikia Lukamba naye kavuta. Hiyo ni jambo la kawaida sana. Tuacheni maneno maneno. Kama wewe ulikuwa una uwezo wa kusaidia, saidia, kama uwezi, nenda.
Okay.
Yani hivyo.
Kwa upande wa wanamuziki labda tumemsikiliza Lukamba pamoja na Maarifa. Hapa kuna upande wa wachekeshaji pia, yupo hapa mkali wenu. Labda mkali, tusikie neno lako pia kama mmoja kati ya wanamuziki kati ya wachekeshaji wazuri. Una lipi la kuzungumza about mwanadada wetu marehemu Haitham?
Msiba wa kila mmoja, msiba wa kila mmoja. Kama ulizaliwa basi kufa lazima utakufa, umeona bwana. Lakini kifo kinakuja bila taarifa, na watu wengi tunakuwa tuna hofu kwa sababu tunashindwa kujua kifo fumbo, hata kama una macho makubwa kiasi gani kuiona kesho na kuaisho. Kwa hiyo kifo ni fumbo. Laiti kama kifo kwamba tuna maandalizi bwana, kesho kutwa mimi nakufa, basi ningejipanga kabisa hela yangu bwana, kifo changu kitakuwa cha kuugua, tulikuwa tunajipanga. Lakini kifo ni fumbo la Mwenyezi Mungu, ndio pekee yake anajua. So likitokea la kutokea, tu jumuika tulivyojumuika hivi, tuwe na ushirikiano kama tuliofanya kwa Haitham. Haitham ni mwanadada, msichana mdogo, alikuwa anapambania ndoto zake. Wasanii wengi wanamfahamu kutokana na vile alivyokuwa anaishi naye, kwa anaishi yuko charming, yuko poa, umeona, anashirikiana na kila mtu. Sio imetokea hili, tunamsupport. Kikubwa tumwombee tu dua njema. Brother, mtu akishafariki arudi. Kwa hata maneno akizungumzwa yeye amuhusu tena. Yanatuhusu sisi, ndio maana tunajibu tunazungumza. Lakini yeye ni swala pekee la kumwombea Mwenyezi Mungu alipo huko aepuke na adhabu ya kaburi. Iko na kitu cha msingi.
Okay, kwa upande wa wachekeshaji nadhani tumepata neno, labda kwa Singeli pia yuko hapa Dulla Makabila, anaweza kuzungumza neno lolote kuhusiana na Haitham. Karibu Dula.
Asante.
Una lipi la kuzungumza about marehemu Haitham?
Haitham niseme tu kwamba ni msanii ambaye kitu wasichokijua watu kuhusiana na Haitham ni msanii ambaye alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Yeah. Nafikiri hata asingekuwa msanii pia Alikuwa na hiyo nafasi ya kupata hawa watu wote ambao wamekuja wameguswa na jambo lake. Kwa hiyo sifa kubwa ya Haitham ni hiyo kwamba alikuwa ni mtu ambaye kila mtu alikuwa rafiki yake, alikuwa anapambania ndoto zake, alikuwa ni rafiki wa kila mtu. Yaani ndio kitu kikubwa ambacho mimi nakijua kwa ule mwanadada. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu, na sione sababu ya kuongea vitu vingi. Tungekamilisha kwanza ambacho kimetuleta nafikiri.
Okay. Kaka Pusi, neno moja fupi.
Mimi jamani, mimi mtanitesa mwenye. Mimi cha kusema tu kwenye msiba ni rafiki yangu, ndugu, familia, tumejuana miaka 3 iliyopita. Na mimi nitakachokisema tu kwa Watanzania na watu wanaonisikia, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Kilichobaki tu ni dua zetu kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, amsamee makosa aliyoyafanya duniani, amsamee kwa vitu alivyokutana navyo duniani. Ametuachia funzo sisi marafiki zake, ametuachia kitu cha kubaki kumkumbukia, kusikiza nyimbo zake. Na bahati nzuri mashallah ameacha mtoto duniani, mtoto mdogo. Na sisi kama wasanii nitakachokiomba tu kwa serikali nafasi ya kumtetea yule mtoto, kwa sababu ni msanii. Kama imefika nafasi aliomba msaada wa matibabu, na maana anahitaji pia msaada upande wa familia yake. Familia tunasema sasa mume na mtoto, lakini mume sasa hivi hawezi akapambana peke yake, atakuwa psychology nini kwa Kiingereza psychology, lakini psychology yake haipo sawa. Serikali tu niombe nafasi, kuangalia nafasi ya kumchukua yule mtoto, kumwekea mazingira mazuri, ili baadaye tuje tujivunie kwamba mama aliondoka, lakini kipaji kingine sisi tunacho kwenye tasnia.
Okay.
Hilo tu, asante.
Naamini Haitham alikuwa mmoja kati ya kina dada ambao alikuwa kila wakati alizingatia kuwa vizuri kwa upande wa muonekano, nywele, kucha na mambo mengine kadhalika. Tungeomba tupate angalau neno lako moja kaka, ungesogelea kidogo, angalau dakika moja uweze kutuambia Cutting Master Barbershop, tuambie wewe Haitham ulimjuaje na utamkumbuka kwa kipi hasa?
Cutting Master.
Haitham ni mtu poa sana kwa sababu nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa aliniDM yeye mwenyewe, so ndo mwanzo wa kwanza kuonana naye kwa sababu nilitumia nyimbo yake. By the way ilikuwa simfahamu, lakini nikatumia tu nyimbo kwa sababu naipenda. Baada ya hapo akawa mshikaji, Boshe ni mshikaji wangu kitambo sana, kwa hiyo akawa anakujaga ofisini na nini, masuala ya kurekebisha rekebisha muonekano yeye na mume wake wote. Lakini ni mtu poa sana, yani kiukweli ni mtu poa sana sana sana, kwa sababu ni mtu tunaishi na kila mtu, na hata mwenyewe mkiangalia kwa mazingira haraka haraka, hata msibani kwake kila mtu anaonyesha kwamba ameguswa na kile kitu. Hata taarifa yake ya msiba, mimi nipo kwenye group lake pia la kumsupport. Si taarifa tulianza kuzipatia kwenye group, so ndo tukawa tunasambaza ile taarifa kwamba anahitaji msaada na nini na nini, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Haikuwa riziki, kwa sababu hata kama angetokea nani akajitolea, haikuwa riziki. Kwa hiyo tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mbele yake nyuma yake baba.
Tunashukuru sana wasanii wetu kwa kujitokeza kwa upendo huu na Mwenyezi Mungu awabariki sana.